Bwana, karibu sana tuzungumze soka bwana. Leo niko na rafiki yangu hapa Uchebe, tunazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu soka la hapa nyumbani Tanzania. Tuwekee komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autocolor. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na unapoagiza mzigo wako popote pale utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Pointi ya msingi, kuna namba hapo ziko mwishoni kwenye tangazo. Chukua hizo namba, weka oda yako, basi mzigo utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au pia mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, waachie KP Autocolor. Fika pale ofisini kwao kupe rangi nzuri kabisa. Kuna rangi unaitafuta, una sample yake, fika nayo pale. Wanaskani sample kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Naitwa KP Autocolor, tupo udhamini mkubwa. Mimi nikiwa nazungumza na Uchebe hapa masuala ya kisoka. Bwana Uchebe, tuje kwenye tetesi za usajili. Kipiga kelele sana kwamba wanayanga wenyewe mnafurahi Stephane Aziz Ki anarejea, wengine mnamzungumzia Girimugisha, moja kati ya wachezaji hatari sana, lakini pia hivi sasa tunaona mkiwa mnamzungumzia Fiston Kalala Mayele, japokuwa huyo Mayele ambaye mnamzungumzia nyie, kuna tetesi pia zinasemekana anaenda Saudi Arabia, lakini Yanga naona mmekomaa, mnasema Mayele ni wa kwenu. Wewe vitu kama hivi kwako, dirisha la usajili linafunguliwa, unasikia tetesi kama hizo unazipokeaje?
Mimi kwangu ni furaha kwa sababu Stephane Aziz Ki kila mtu anajua kazi yake na ubora wake. Stephane Aziz Ki hakuna mtu ambaye anaweza kawa ana mashaka naye anapokuwa kiwanjani. Stephane Aziz Ki aliondoka hapa, unaweza kaita ni moto wa mkaa, sio makaa ya mawe. Unajua yale anatoka Mchuchuma,
Bado alikuwa wa moto.
Wa moto. Sasa hivi anarudi na moto wa gesi express. Umenielewa vizuri? Express, uhitaji kusubiri moto ukolee. Gesi ulishasikia ngoja gesi ikolee. Anarudi na matirio ya Uarabuni, anakuja hapa.
Kuna watu wanazungumza wanasema ameisha.
Ameisha. Wasubiri walete timu. Si walikimbiaga kipindi kile. Wakasema tupo tayari kucheza kama Stephane Aziz Ki yupo. Haya, sasa hivi anarudi na wakasema kabisa walienda mbali. Kama Yanga hii inaendelea kutusurubisha namna hii, tutahama ligi. Stephane Aziz Ki anarudi. Nakupa hizo za usajili. Stephane Aziz Ki anarudi. Mayele anarudi.
Bwana Mayele ni moja kati ya wachezaji ghali sana sasa hivi na moja kati ya wachezaji ambao wanacheza ndani ya bara la Afrika ambaye pekee amechaguliwa kwenye kikosi cha DRC Congo. Yanga mnataka kummiliki Mayele
kama kawaida. Kama mwanzo tuliweza kummiliki, sasa hivi kinatushinda nini? Jeuri ya pesa tunayo.
Kwa daraja jingine.
Daraja la pesa na sisi tunalo. Yaani hilo wale Waarabu waliokuwa wanatusumbua kwenye swala la fedha, na sisi hiyo fedha tunayo.
Sasa nazungumzwa kwamba anaenda kucheza ligi moja na anacheza Ronaldo.
Wewe sikiliza, sasa hivi sisi bato letu, umenielewa? Bato la Yanga sio kushindana tu Afrika hii. Tunataka tutoke nje ya Afrika. Kwa hiyo Mayele ndani ya Yanga. Umenielewa? Mayele ndani?
Chebe unawatia kamba wana Yanga wenzako hapo.
Sio nawatia kamba. Yanga bora hiyo ndio inakuja kuliko misimu yote maishuhudia. Mayele anakuwepo kati.
Mnamrudisha Stephane Aziz Ki na Fiston Mayele.
Na Feitoto anarudi. Sasa unabisha nini? Unataka nikupe nini sasa? Unataka nikupe nini? Feitoto anarudi hapa Yanga. Anakuja kukichafua. Alafu namba 10 zinakuwepo hizi tatu.
Namba nani na nani na nani?
Stephane Aziz Ki, Starboy na Faisal Salum. Unakuwa unaamua mwenyewe. Kupanga ndio kuchagua. Utakuwa unachagua mwenyewe. Yaani sasa hivi tunapokuwa tunacheza na timu pinzani, tutakuwa tunamwambia kabisa chagua kikosi. Chagua kikosi cha Faisal, chagua kikosi cha Stephane Aziz Ki au cha Alan.
Au tukupangie mziki wa ligi ya mabingwa kabisa.
Mtoto sasa hivi kwenye ligi ya ndani tunakuwa tunawapa ofa.
Unamuuliza mtu kwamba unataka kikosi cha ligi kuu au cha ligi ya mabingwa?
Yeye ndo achague. Yeye ndo achague. Umenielewa? Akitaka mwendo wa 3-3 atapewa. Mwendo wa 4-4 utakuwepo, mwendo wa 5-5 na 7 kuendelea. Kwa hiyo anakuwa anachagua kikosi kipi ambacho anataka kimjeruhi. Umenielewa? Ndio maana nimewambia Yanga ya msimu ujao ni ya moto kuliko unavyofikiria. Fadlu Davids anakuja kufundisha wachezaji.
Anakuja kuishi na wachezaji. Anakuja kupambania ubingwa wa Afrika hii. Tunataka tumchukue. Leo tunavyozungumza mpira wa Afrika ulikuwa chini ya utawala wa National Rally. Uongo kweli? Leo hii tunavyozungumza umebadilika kwenda kwa nani? Kwa Mamelodi South Africa.
Umeona jana umempiga Leipzig.
Si umemwona amegongwa 3-2. 3-2. Umenielewa? Amemgonga Mamelodi, amemgonga yule Leipzig 3-2. Sasa huo ufalme huo wa Mamelodi alionao tunataka tuuchukue Tanzania. Na Tanzania anauchukua nani kama sio Yanga?
Yanga Afrika.
Kama sio Yanga nani atachukua? Yaani tukose, yani tuwe na hivi vitendea kazi. Afu Yanga tukose ufalme wa mpira Afrika hii. Unaona inakuja? Tunabeba kombe la klabu bingwa.
Lakini Uchebe, kinachozungumzwa ni kwamba mafahari wakiwa wengi hawawezi kuishi kwenye zizi moja. Unaweza ukawa na mastaa wengi lakini mwisho wa siku bado usifanye vizuri.
Mafahali wengi hawezi kuishi zizi moja kama pana njaa. Ila kama pana neema mafahali hao wanaishi. Umenielewa?
Unaambiwa kuna timu ishakuwa na mastaa wengi kama PSG, ilikuwa ina Mbappe, bado ilikuwa na Neymar, bado ilikuwa na Messi na bado ilikuwa na Haso.
Ndio maana nimekwambia hapo. Kipindi hicho PSG ina hao wachezaji na Neymar, ina Mbappe, ina nani yule Messi. Kulikuwa na shida kati ya bosi wao na uongozi wa timu. Umenielewa? Sasa leo tunakuja sisi Yanga tumeshajifunza. Unapokuwa na mafahali wengi ndani ya zizi moja, unatakiwa uwe unafanya kitu gani? Uwe na kitu gani? Umenielewa? Leo tunakuwa na zizi ambalo linamiliki Stephane Aziz Ki, Allan Okello, Faisal Salum, Fiston Kalala Mayele, akina Pacome, kina nani. GSM kutumia hela kwake sio shida. Tena wale watoto watawekewa bili za kula za kila siku. Mpaka wenyewe watashangaa, watajiuliza kwamba mbona kama Bongo hatuko Bongo, tuko Ulaya.
Lakini Uchebe, unavyoiona Young Africans kwa hivi sasa, unadhani kuna haja ya kufanya usajili wa wachezaji wengi? Hivyo maana tunaona wanahusishwa wengine, sio kina Girimugisha, na tunaona pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wengine bado ni wazuri. Ukimwongelea mtu kama Starboy Allan Okello ndo ameingia amefanya vizuri, mtu kama Pacome bado anafanya vizuri. Maingizo mapya unadhani bado ana deserve kwa mengi?
Yes, inastahili kwa sababu malengo ya timu.
Malengo yenu yenyewe ni yapi?
Malengo yetu kutawala mpira wa Afrika. Kwa Tanzania tumemaliza. Hatuna mpinzani. Umenielewa? Hapa tutajipigia, tutabeba makombe the way tunavyotaka. Ndio maana anafika sehemu anaanza kutoa lugha ambazo sio za kirafiki. Kwamba hapa nyumbani mnatawala tu. Ila mkienda nje sasa tunataka tuambie kwamba hii Yanga sasa imeanza kutawala mpira wa Afrika. Tuletee Mwafrika yote wewe unayemuogopa, tumuonyeshe kazi. Hayo ndio malengo namba moja ya Yanga. Kama Mamelodi alitudhulumu goli letu, msimu huu amekuwa bingwa wa Champion League CAF. Msimu ameupokonya ubingwa kwa Pyramid. Sio? Inakuwaje Yanga ambaye tulipata goli la halali likakataliwa mbele ya Mamelodi, tushindwa kumpokonya ubingwa Mamelodi?
Badilika, lakini sio yule.
Amebadilika. Amebadilika, amembadilikia nani? Amembadilikia nani? Yanga ndio maana nimekwambia umeona huo usajili huo. Mamelodi mwenyewe unafikiri atapenda kukutana na Yanga?
Uchebe, hapa tukubaliane kitu kimoja. Yanga ambayo ilicheza na Mamelodi na Yanga sasa hivi unafikiri zitakuwa ziko sawa?
Stephane Aziz Ki anarudi. Si ile ile inakuwa tayari. Hapo hapa katikati watu wanaongezwa. Yanga tunacheza na Mamelodi anatudhulumu goli. Grimgisha alikuwepo. Mayele alikuwepo. Si hao wanakuja sasa. Wewe unategemea Mamelodi atatamani kukutana na Yanga tena?
Lakini Uchebe, umezungumzia kina Fiston, wakina Stephane Aziz Ki, kuna mtu hajaonekana uwanjani muda mrefu kama Clement Mzize. Kwenu nyie mmekuwa mzungumzii na moja kati ya wachezaji ambao wakiwepo kwenye mechi mwenyewe unaona ni hatari.
Wote tunajua tatizo la Clement Mzize ni injury ambayo inamtesa na yuko nje kwa sababu ya injury. Hayuko nje kwa sababu ya kiwango labda kushuka. Sisi wanayanga wote tunamuombea dua na sala Clement Mzize aweze kupona haraka, aweze kurejea kwenye majukumu yake ya mpira. Kwa sababu anavyokaa muda mrefu nje kuuguza majeraha yake huwa inampunguza pia hata kwenye Game fitness na inampunguza pia kwenye confidence na inaweza kumuondoa pia kwenye game. Na that's why pia nimpongeze Clement Mzize, nimeona tukio aliloliandaa la kwenda kurudisha shukrani au fadhila kwa watu wa Iringa. Ile ni ligi nyingine ndani ya Iringa, ni muda mrefu toka Lipuli imeshuka, hakuna mchezo wote wa ligi wala au mashindano yote yaliyofanyika pale. Kwa hiyo kurudisha kile kitu fadhila, mimi namwambia amefanya ni kitu cha busara sana, na Mwenyezi Mungu atamuongezea pale anapoenda kutoa, na Mwenyezi Mungu atamuongezea pale alipoweza kufikiri kwamba anatakiwa arudi nyumbani. Wanasema baraka zinaanzia wapi?
Nyumbani.
Na ameona kwamba inatakiwa nirudi wapi? Wale ndo waliompa kibali na neema za mpira. Na mimi niko tayari kumuunga mkono Clement Mzize kwenda kulipeperusha jambo hili pale Iringa, na wana Iringa tunawaomba walipokee kwa moyo mweupe. Ni wachezaji wachache ambao ni mastaa. Leo Clement Mzize unavyozungumza katika wachezaji mastaa, Clement Mzize huwezi kumkosa. Clement Mzize ndo mchezaji pekee mzawa ambaye mwenye goli lake kafu, mwenye tuzo la goli bora kafu. Huyo ni star, sio mdogo. Leo tunaona kina Samatta kina nani, lakini hawajafikia goli la nani? La Clement Mzize. Leo tunazungumza Afrika nzima inaimba, inaenda kumbukumbu ya kwamba kiatu bora, kiatu cha goli bora alichukua nani? Clement Mzize. Anarudi nyumbani. Ningetamani kama ningekuwa mimi ndio Clement Mzize, ila kwa kuwa ni yeye, na mimi nampa hongera na namuombea jambo lake liende sawia, na mimi niko tayari kumuunga mkono 100%.
Umemsikia Uchebe kile ambacho amekizungumza. Tuwekee comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupata update nyingi sana za kisoka kila ambapo tunakuwa tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. E bana, tunapewa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Ukifika pale Ilala mkabala na Machinga Complex ndipo papo wanapatikana, lakini pia unaweza kutumia mzigo popote pale ulipo hapa Tanzania. Ukifika pale bwana, wewe ulizia tu KP Auto Color inapatikana wapi, utaonyeshwa pale na utapata rangi aina mbalimbali. Lakini pia wanaskani sample za rangi pale kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Rangi aina ya metallic, 2K, NC, hardener na rangi zote, puti, tina zote zinauzwa pale. Fika pale ujipatie rangi bora kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.